Ambayo imefanywa na serikali, lakini mbio za Mwenge wa Uhuru imetambua kwanza, barabara yetu haikuzingatiwa maelekezo na ubora wa viwango vilivyotakiwa kujengwa. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kitu kingine ambacho Mwenge wa Uhuru umegundua ni kubadilishwa kwa matumizi ya fedha bila ya kufuata utaratibu. Fedha zilitolewa na zikapangiwa maelekezo maalum ya namna za kutumiwa katika ujenzi wa barabara, na maelekezo ya ujenzi wa barabara ilionekana mwanzo na awali kabisa ni double surface ambayo itakiwa ijengwe, lakini tunasikitika kuona kwamba mlibadilisha matumizi ya fedha ya barabara hii na mkajenga mnapotaka nyinyi kinyume na utaratibu ambao ulielekezwa. Kama itoshi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi na ndugu wapendwa, Mwenge wa Uhuru pia umebaini kudanganya kuhusiana na taarifa ambayo imesomwa. Mwenge wa Uhuru umebaini kudanganya chombo hiki ambacho ni itifaki ya Mheshimiwa Rais, kutokana na maelezo ambayo yametolewa na kutokana na ukaguzi ambao umefanywa kwenye nyaraka, imeonekana taarifa ambazo zimetolewa si sahihi. Lakini kama itoshi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi na ndugu wananchi, pia Mwenge wa Uhuru umebaini matumizi mabaya ya fedha za umma, ikiwa ni pamoja na matumizi mabaya ya fedha ambazo kimsingi zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa barabara huu. Lakini kama itoshi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi na ndugu wananchi na wanahabari, pia mbio za Mwenge wa Uhuru bado zimekuwa changamoto juu ya thamani na uhalisia wa fedha iliyotumika kama kweli imeendana na mradi husika. Kabla sijatoa majumuisho, namuomba afisa TAKUKURU kama upo na kuomba usogee kwa heshima kubwa. Afisa TAKUKURU na kuomba usogee kama upo. Asante ndugu afisa wetu wa taasisi na kuzuia na kupambana na rushwa. Kutokana na ukaguzi wa kina ambao umefanywa na mbio za Mwenge wa Uhuru leo katika mradi wetu huu, Mwenge wa Uhuru hukujiridhisha kuhusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi, na Mwenge wa Uhuru haukujiridhisha juu ya ubora na viwango ambavyo mradi wetu umejengwa. Hivyo Mwenge wa Uhuru unaagiza ukiwa kama afisa wetu TAKUKURU, tumuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akukabidhi nyaraka zote zinazohusiana na mradi, alafu hatua na taratibu za kisheria ikiwa ni pamoja na uchunguzi wa kina uendelee. Na Mwenge wa Uhuru na kuagiza kutoka leo baada ya siku 3 hadi siku 4, tunaomba kupata taarifa juu ya uchunguzi wa kina ambao umefanywa. Ndugu zangu, baada ya kutoa maelekezo ya kina, itoshi kusema kwa sababu Mwenge wa Uhuru umetembelea mradi wetu kwa dhati kabisa, pamoja na tunafahamu wananchi hao wanayo hamu kubwa matumizi ya barabara, lakini tunaweza tukaachia muendelee kutumia barabara hii. Ikikamilika taratibu za kisheria, tunaweza tukaangalia namna nyingine ya kuja kufanyia utaratibu ili tuibariki barabara yetu. Lakini kwa leo itoshi kusema mbio za Mwenge wa Uhuru, kutokana na sababu zote ambazo nimezitaja, haujaridhishwa na mradi wetu na hatuko tayari kwa ajili ya kuzindua mradi na kuwekea jiwe la msingi. Asanteni kwa kusikiliza. Piga makofi mbona
Mwenge wa Uhuru oye!